Ambaye unatufuatilia kupitia Ayo TV, ni zoezi la uokoaji ndilo ambalo linaendelea katika eneo hili, katika gorofa ambalo limeporomoka katika maeneo haya ya Kariakoo. Kama unavyoona, jeshi la polisi, kikosi cha zimamoto na uokoaji wako katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanaokoa chochote kile ambacho kinaweza kuokoleka. Na kunadaiwa kwamba kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa kwamba kuna watu wanaendelea kupiga simu kwamba wako chini, na kwa sababu hii ghorofa pia lina wanasema lina underground, kwa wanahisi kuna watu wako chini. Lakini tunaambiwa pia wamesaidiwa kupelekewa mitambo, vifaa kwa ajili ya kupumua. Na hapa nje pia tumeshuhudia watu wengi wakiwa wanalia kwamba wengine wanakuambia kuna ndugu yake amewasiliana naye na anamwambia yuko chini, na mwingine anakuambia alikuwa anapiga simu haipatikani. Kwa hiyo taarifa ni nyingi, lakini taarifa ya awali ameshaitoa mkuu wa mkoa. Nasi tunachofanya sasa ni kukuletea hiki ambacho kinaendelea kutoka hapa Kariakoo. Kila mtu yuko katika taharuki, wako katika hali ya kutaka kuhakikisha wanaokoa kinachookoleka. Na kama unavyoshuhudia, mkuu wa mkoa tayari naye ameshawasili katika eneo hili, anajaribu kufanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha basi zoezi zima la uokozi linaenda salama, kama ambavyo unatazama. Lakini pia namuona mkuu wa wilaya, nilimuona pia kamanda wa kanda maalum. Hivi ndivyo ambavyo hali ipo katika mtaa huu wa Mchikichi. Namuona mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara Kariakoo pia naye amefika, anazungumza na viongozi hapa. Lakini vilio ni vimetawala maeneo haya.